Nimshukuru sana mwekezaji wa kiwanda hiki. Mheshimiwa Rais, huyu bwana miaka kama 4 iliyopita ulivyowaelekeza na kumwelekeza waziri wa uwekezaji wa wakati ule, walikuja yeye na mzee Chiligati na timu yao siku ya Jumapili ofisi ya Wizara ya Kilimo. Tukaianzia hiyo safari mpaka kufika siku ya leo. Kwa dhati kabisa namshukuru kwa sababu ni risk taker. Ni mtu ambaye mkikubaliana anaiamini serikali anachukua hatua. Namshukuru sana. Amefanya expansion kubwa hapa Mheshimiwa Rais. Hakukuwa na feasibility study, tulimuonyesha tu mahitaji. Akasema kwa hiyo serikali nyinyi mtanilinda? Tunamwambia ndio. Basi tusaidieni kuongea na benki yangu ambayo ni CRDB. Kwa hiyo namshukuru sana Majid kwa support aliyoitoa kwa kiwanda hiki. Asante sana. La pili, Mheshimiwa Rais, watu wametoa shukrani kwa watu, lakini naomba niendelee kumshukuru Anthony Mtaka, na zipo sababu. Tulikuwa tunakuja jioni hapa bila sio ziara ya mkuu wa mkoa wala waziri wa kilimo wala naibu, wakati huo nikiwa naibu waziri wa kilimo. Tunakuja jioni hapa kuongea na management na kuangalia shida zao. Kesho yake yeye na management ya mkoa wanaanza kufanyia kazi matatizo yanayowakabili. Nawashukuru sana na nakushukuru sana mzazi kwa support uliyoitoa. Lakini Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana RC wa mkoa sasa hivi dada yangu Sinyamule. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu hii barabara ilikuwa haipitiki kabisa. Pale Wizara ya Kilimo tunamuita, sisi hatuna TANROADS, hatuna TARURA, hatuna nini. Tunaambia wale jamaa wameshaanza kuzalisha mfuko wa kwanza wa trial, barabara haipitiki, tunaomba barabara. Nakushukuru sana dada yangu for the support ya hii barabara na kutusaidia kufikia hili. Nimshukuru mbunge wa Dodoma mjini ambaye kuanzia jana sio tena alishatutangazia Watanzania hagombei Dodoma mjini. Ndugu yangu Mavunde akiwa naibu wangu amekuja sana hapa kuhakikisha kwamba mradi huu unatokea. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba kokote aliko nimshukuru naibu waziri mkuu ndugu yetu Doto Biteko. Mheshimiwa Rais, bila maamuzi ya Waziri Biteko wakati huo akiwa waziri wa madini kufanya maamuzi ya kuhakikisha hawa mabwana wanapata leseni ya phosphate, kwa sababu leseni ile ilikuwa imeshikiliwa na mwekezaji mmoja kule Vilima Vitatu Manyara. Alifanya bold decision na wakati huo ilikuwa ni jambo gumu sana. Ninamshukuru sana Doto kokote aliko kwa maamuzi yale aliyoyafanya, kwa sababu bila ya yale maamuzi hichi kiwanda kisingekuwepo, kwa sababu tusingekuwa na raw material ya phosphate kuhakikisha tunakuwa na hichi kiwanda. Ni serikali unayoiongoza inatumia bilioni 700 kuwapa wakulima ruzuku ya mbolea. Leo hii nchi imetoka matumizi tani 360,000 miaka 4 iliyopita. Mwaka huu msimu wa kilimo ulioisha tumetumia tani 860,000. Unatumia wastani wakati ya bilioni 220 mpaka 300 kwa mwaka. Na kina Naziri hapa Mheshimiwa Rais tunaendelea kuwalipa. Na hata juzi wamepata mgao kutoka hazina wa kulipa ruzuku yao na mwingine huko njiani. Umetumia fedha zaidi ya bilioni 500 kuwapa wakulima wa korosho. Hivi vitu kwa mtu wa mjini anayekaa Masaki hawezi kuelewa haya mambo. Mheshimiwa Rais, umetoa fedha bilioni 300 kwa ajili ya ruzuku ya korosho. Umetoa fedha kwa ajili ya ruzuku ya tumbaku. Leo hii Tanzania ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa tumbaku Afrika. Ni nchi ya pili msimu uliopita wa uzalishaji wa mahindi Afrika, tani milioni 12. Hatujawahi kuzalisha toka tunapata uhuru, Mheshimiwa Rais. Lakini umezindua mwezi wa 8 mwaka jana. Toka tunapata uhuru, nchi yetu ilikuwa inahubiri wakulima tumieni trekta. Yaani mtu ana eka 2 unamwambia anunue trekta la milioni 70, haiwezekani, ni kumtia umaskini. Umezindua program ya mechanization ya matrekta 10,000 kwenye nchi hii, pawatila 10,000, mechanization center 1,000. Kila mkulima atalimiwa kwa bei ya ruzuku. Haya ndiyo maendeleo ya vijijini, na sisi wakulima tunapoenda mwezi wa 10, Mheshimiwa Rais, tuna ajenda yetu, na ajenda yetu ni kulinda kiongozi anayelinda maslahi yetu. Mheshimiwa Rais, umezindua leo kiwanda.
Na nataka niwatangazie Watanzania, utaenda Kizimkazi inshallah mwaka 2030,